Hundreds of small-scale traders at Uhuru Open Air Market along Jogoo Road in Nairobi are facing looming demolitions following a vacate notice issued by the Nairobi City County government. The traders woke up to a 72-hour notice ordering them to vacate the premises, failure to which the county says it will proceed with forceful evictions. The traders have lamented the lack of an alternative space to conduct their businesses, questioning the move by the county government despite a pending court case over the matter. Our reporter Wanjiku Wanjiru has the details.
Nakaa Kiambiu, ikagongwa, nikahama, nikaenda huko Makongeni, ikagongwa tena. Vile iligongwa, mimi nikakuja tena nikainvest mali yangu hapa.
Thousands of families who depend on Nairobi's Uhuru Open Air Market for their daily livelihoods have been left stranded, wondering where they will go next. The traders on Friday took to the streets to question the move by the county government, demanding that they vacate a market they say they have depended on for decades to support themselves and their families.
Nategemewa na watu, si ndio? Bibi na watoto na wanasoma, sawa? Na hao serikali haijui kama serikali inilipii school fees. Na inakuja hapa wakati unaweka hapa kazi yako, ndio unakuja unaendelea, wanakuambia wakubomolee.
They say they woke up to a notice dated 4th March, giving them 72 hours to vacate the premises without giving them an alternative space to conduct their businesses.
Nimepata habari, nimepewa 72 hours. Nikajiuliza, hii Kiota alikuwa wapi? Aleta hiyo barua nijue siku ya kuhama.
The traders have also questioned the government's move, citing an existing court case over the matter that is yet to be determined.
Mwaka jana mwezi wa tatu tulikuwa tumeletewa kitu kama hiyo tena, tukapeleka kesi kotini, karatasi ndio hii. Ona, tulipopeleka hii tukaambiwa hii kesi itasikizwa, ilikuwa isikizwe tarehe 24 hii mwezi wa tatu.
Hiyo mjengo imeanza, hata hiyo space mahali penye imeanza ni mahali soko ilikuwa imechomeka, lakini tunashindwa, mbona wasijenge hiyo soko ndio sisi tuhamishie kule? Kama wanataka kujenga sehemu hii ingine tuweze kufanya kupata riziki yetu ya kila wakati.
Many of them spent the better part of Friday protesting, accusing the government of targeting small-scale traders despite pledges to protect ordinary citizens struggling to earn a living.
Pesa za nyumba hakuna. Sawa ndio. Sasa una expect abomolewe soko, abomolewe nyumba, abomolewe kila mahali, afukuzwe kazini. Hii ni serikali gani tuliamka tukisema tugukira tene?
According to the notice, the contractor assigned with constructing the market is ready to immediately take possession of the site. The notice further warns that failure to comply with the directive will result in forceful evictions without further notification. With the now looming demolition of this market, the big question remains, where will the thousands of families who depend on this market for their daily survival go? Wanjiku Wanjiru, KTN, Nairobi.
Well,